Kichwa cha somo la leo Krismasi ya 2024, kichwa kinasema Yesu Kristo mwangaza pekee wa ulimwengu. Yesu Kristo nuru pekee ya dunia. Lakini vile vile unasema kwenye kichwa kama hiki kinaweza kusema kila sehemu Yesu alipokataliwa kumejaa giza. Tutathibitisha kwa takwimu fulani au kwa taarifa ambazo watu wote tunazijua. Kila mahali kwenye uso wa dunia jina la Yesu au imani ya Yesu Kristo ilipokataliwa ikafungiwa milango nje, kuna giza, kuna unyanyasaji, kuna mauaji na matatizo mengi sana. Kwa hiyo ndiyo inatupa kichwa kwamba Yesu Kristo mwangaza pekee wa ulimwengu huu. Tufungue kwa maandiko. Twende katika kitabu, twende haraka haraka. Leo tutakuwa na maandiko mengi sana. Leo ni mengi lakini hatutahubiri mara nyingi. Tutahubiri sehemu moja tu. Kitabu cha Luka mlango ule wa pili, Luka pili mstari wa 27 Biblia inasema hivi. Luka 2:27 inasema hivi. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, na nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa.
Amina.
Nuru ya mwangaza wa mataifa. Huyu ni mtu mmoja alikuwa ni nabii, alikuwa anaitwa Simeoni. Alikuwa mtu mzima sana, hatujui umri wake, Biblia haielezi. Lakini alikuwa amesha ambiwa na Roho wa Mungu kwamba hutaondoka duniani, hutazeeka, hutakufa bila kuona Kristo wa Bwana. Lazima utamuona. Wakakutana kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, yani hakuwa amepanga. Anaenda hekaluni, anakutana na Yesu naye ameletwa pale akiwa amezaliwa kama mwanadamu. Alivyomuona tunaamini roho ile akasema sasa ndo huyo niliyekuwa nimekuonyesha. Akampokea mikononi mwake akasema habari zake moja hapo akiongozwa na roho. Biblia imesema. Anasema Bwana, sasa ukiwezekana unaweza sasa ukaniruhusu nikaondoka kwa sababu nimeuona ule mwangaza, nuru ya mataifa. Kwa sababu nimeiona mwangaza. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu linashuhudia kwamba Yesu Kristo, mstari ule wa 32, Luka 2:32, Biblia inasema nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Israeli ni kwamba tu tulikuwa tunatoka katika agano la Waisraeli, lakini leo hii Israeli ni kusema mtu yote anayemwamini Bwana Yesu Kristo anakuwa mwana wa Israeli, mwana wa Ibrahimu au ndugu yake Yesu Kristo katika imani. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia inashuhudia kwamba Yesu Kristo ni nuru, mwangaza wa mataifa. Mwangaza ni nini? Nuru ni nini? Nuru ni ile nishati au mwanga wenyewe unaowezesha penye nuru wakati wote, tuelewe. Penye nuru kuna usalama. Huwezi kuwa unatembea sehemu ya nuru hata wauaji. Biblia inasema walevi hulewa usiku. Watu wengi wanapenda usiku. Vitu vya dhambi vinafanyika usiku pasipo na nuru, au penye nuru kidogo, au penye nuru hapa lakini pembeni kuna giza la kutosha. Unaweza ukapotelea huko watu wasijue. Kwa hiyo Yesu Kristo ni ile nuru ambayo ni maana yake ni nini? Ni mwangaza, ni amani. Penye nuru pana nini? Pana amani, pana usalama. Penye nuru pana nini? Pana uhakika. Hapana hofu. Sehemu ambapo ukiwa unatembea sehemu ya giza na sehemu yenye nuru, na wapi ambapo unakuwa unajisikia hofu? Kwenye giza. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu Kristo ni mwangaza wa mataifa. Tutaona maana yake kwa undani zaidi. Biblia inasema katika kitabu, ngoja nianze kwa maandiko mengi ili kusudi nisihubiri maneno ya kinywa changu, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 9 Leo nitafungua maeneo mengi mengi kwa sababu inapokuja habari za Yesu Kristo kama Yesu Kristo, huwa kuna kuwa na ukinzani mwingi na upinzani. Yaani lazima uitumie sana Biblia kujaribu kushindana na false teachings au mafundisho ya uongo uongo mengi. Kwa hiyo lazima ufungue sana. Kwa mfano nikitaka kuhubiri mafanikio, sihitaji kufungua Biblia. Watu wanalijua hilo na wanataka hilo. Yaani hata kuambia kwa mdomo wako watakuamini na hakuna anayepinga. Lakini ukitaka kuhubiri mwanga Yesu Kristo kwamba ni nuru, ni mwangaza pekee kwenye ulimwengu huu, lazima upate msaada wa Biblia. Na okay, twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari ule wa pili anasema hivi: watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Nuru kuu ni nini? Yaani ni nuru kubwa kuliko jua. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti. Nuru imewaangazia. Imewaangaza. Huo ni Isaya 9. Haya maneno yalikuja kutimia kwenye Mathayo 4. Yesu Kristo alipotokea duniani kwa ajili yako na mimi. Ukienda kwenye Mathayo 4 habari za Yesu Kristo kwamba watu waliokuwa kwenye maeneo yenye uvuli wa mauti na nini, nuru kuu imewazukia. Hebu tuone kwenye Mathayo 4 hii nuru iliyoko inasemwa ni nini. Baadaye tutakuja katika uhalisia wa maisha yetu. Tunaanza kwanza tunajenga hoja kwa doctrine, kwa mafundisho ya Biblia, alafu tunaenda kuweka kwenye uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 12 mpaka 16 anasema hivi. Mathayo 4:12. Basi Yesu, Mathayo 4:12 anasema hivi. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zebuloni na Naftali, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya. Hili tulitoka kusema kwamba nuru ya dunia imewazukia watu waliokaa kwenye uvuli wa mauti. Wewe kwambie uvuli wa mauti ni magonjwa. Uvuli wa mauti ni vita. Mnavyosikia mataifa. Jamani, mshukuru Mungu kwamba tuko katika nchi. Sio kwamba hii amani tumepewa na Mungu wa mbinguni. Na inaweza ikatoweka vile vile iwapo hatutamtii Mungu huyu huyu. Kuna maeneo maroketi yanapaa juu yao kila wakati na mijengo inakuwa muda wote inapromoshwa na madudu kama hayo, masiraha ya ajabu ajabu. Sehemu especially hizo hizo ambazo Yesu Kristo alitokea watu wakamkataa. Hem tusome, okay, tuendelee pale. Anasema nchi ya mstari wa 15 anasema nchi ya Zebuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi za uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Yaani haya maneno yanatimia aliyosema Nabii Isaya. Kwa sababu hii ni Mathayo anaandika anasema maneno ya Nabii Isaya aliyosema tuliotoka kuyaona kwenye Isaya 9 yanatimia Yesu alipoingia kwenye hizo nchi za kina Naftali na Zebuloni au Zebuloni. Alivyoingia kakaa huko baada ya kuwa Yohana Mbatizaji amefungwa, akawa amekaa maeneo hayo, maana anahubiri injili, anafanya nini? Anasema wale ili kusudi hilo neno kwamba nuru imewazukia hao watu waliokuwa kwenye uvuli wa mauti litimie kwa ujio wa Yesu Kristo kukaa katikati yao. Wewe kwambie Yesu Kristo anapokaa katika familia ya kwenu, kuna baba na Yesu Kristo moyoni, mama na Yesu Kristo moyoni, watoto wa Yesu Kristo, ile familia ina nuru, ni salama. Hakuna atakayetoka kamtoa mwingine kafara. Unless wamembeba Yesu Kristo wa maonyesho. Kama hawa waimbaji, nasikia kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wamebeba Yesu Kristo kwa maonyesho tu ili kutafuta umaarufu. Kesho unasikia si amekimbia mume wake, kesho ameingia kwa Diamond, kesho kuta ameingia kwa nani. Wanabeba Yesu wa maonyesho. Mimi naongelea yule Yesu wa Biblia, wa kweli. Yesu wa imani, Yesu wa uvumilivu katika ndoa, Yesu wa upendo, Yesu wa tutaishi wote kwa shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Huyo ndo Yesu Kristo. Sio hawa unakwambia mimi namwimbia sijui nani, namwimbia Mungu, kesho na kesho kutwa mkuta yuko anapiga anafanya ukahaba na anakwambia ameanzia na kanisa. Wako hapa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia yenyewe, tuanze kwanza na maneno ya Mungu yenyewe. Yanasema Yesu Kristo ndio nuru ya ulimwengu. Ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yohana mlango ngoja nifungue pale pia. Yohana 8:24. Tuko tunaangalia kichwa kinachosema kichwa tuko tunatafakari Christmas ya mwaka huu wa 2024. Kichwa cha somo la leo cha somo la Christmas kinasema Yesu Kristo mwangaza pekee wa ulimwengu. Kuna vinuru vingine, hata hizi jua, hata ili jua ni nuru, lakini huwa linafunikwa na giza, tunakuwa gizani usiku. Lakini Yesu Kristo ni nuru iliyoko masaa 24. Siku 7, miezi 12, siku 365, uhai wote wa mwanadamu. Yesu Kristo mwangaza pekee wa ulimwengu. Yohana 8:24 Biblia inasema hivi. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 8, Yesu anasema mwenyewe mstari wa 24 anasema hivi. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba, okay, tusome 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nikwambie, hakuna nabii kwenye hii dunia, walishakuwepo wengi. Kuna nabii mke alitengeneza dini za Jumamosi. Kuna nabii wako hapa wengi tu manabii hata hapa kuna wengine wanaitwa baba watakatifu wa dunia hii na nini. Hakuna hata mmoja anaweza kusimama na umaarufu wao na maneno yao. Hata Maria wao huyu anaitwa, huyu sio mama wa Yesu Kristo aliyemzaa Yesu Kristo. Huyo hiyo ni figa tu wametengeneza, wanaabudu miungu yao. Lakini hata angekuwa mama wa kweli wa Yesu Kristo katika mwili, hakuna aliyewahi kujishuhudia mwenyewe akasema mimi ni nuru ya dunia. Awe ni mtume wa Mungu gani sijui, aliyezushiwa akapewa kitabu kutoka mbinguni kikateremka sijui kikamfikia wapi, sijui kikamfikia jangwani Maka sijui wapi kusini. Hakuna hata mmoja anaweza kuja akasema mimi ndiye ninaye ingarisha dunia. Mimi ndiye ninayeangaza dunia. Ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inamthibitisha na yeye mwenyewe ni Biblia, lakini vile vile anaitamka kwa kinywa, anasema Yohana 8:12 anasema basi Yesu akawaambia tena akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na anatupa confidence. Confidence ni kama kule kujiamini, ujasiri, kule ule ujasiri, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Wewe unayesikiza kutokea mbali, sisemi kwa nguvu zangu, ninayasoma katika neno la Mungu lenye kujithibitisha lenye, na wewe ulioko hapa na mimi nayesema, kama kweli tunataka tusitembee katika giza la dunia hii, na baadaye tutakuja kutofautisha kuna giza la maisha mwilini, mambo yanaitwa magonjwa, matatizo mbalimbali, vifungo, shida, misiba, ajali, hivyo vitu ni magiza giza haya. Lakini kuna giza baya zaidi, giza la rohoni ambalo mtu atatupwa katika jehanamu ya moto. Kama tunataka kuwa na nuru katika maisha yetu, katika familia zetu, hem tumwambate huyu Yesu ambaye ana ujasiri wa kusema yeye anayenifuata mimi hatapotea, hatajikwaa, atatembea katika nuru. Amen. Leo hii sikiliza vizuri. Sasa hapa tunaanza kuweka application maana yake katika maisha yetu ya kila siku. Napunguza kidogo maandiko, nitarudia baadaye. Naanza kusema tu vitu vya duniani. Leo hii tunasikiliza vizuri. Tunasherehekea mwaka wa 2024. Katika historia ya dunia, dunia imekuwepo muda mrefu na miaka inahesabiwa na nini, lakini dunia nzima kuna watu wamejaribu. Anasema Yesu sehemu nyingine anasema katika Yohana, nadhani ni mlango wa 10, Yohana 10. Anasema hivi, anasema mimi ndimi kondoo, mimi ndiyo mchungaji wa kondoo, wote walionitangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Yaani watu waliokuwahi kuja na hata waliokuja baadaye. Ni wezi tu, ni watu wa kupotea. Ndiyo sababu leo hii dunia inapohesabu miaka yake inaihesabu ikitokea Lazima imuhusishe Yesu. Siku alipozaliwa ndipo dunia inajihesabu. Kuna watu, na Biblia inasema pia na mpinga Kristo atafanya, lakini hata miaka ya nyuma. Kwa taifa kama la Ufaransa, taifa la ajabu ajabu. Ni watu waweza kaelewa vizuri. Walijaribu kutengeneza wiki za siku 10 10 badala ya siku 7. Kujaribu tu kupingana na hivi vitu vya kimungu Mungu. Kwa Mungu anasema siku ya kwanza fanya hivi, siku ya pili, siku ya saba sabato ya Bwana. Wakajaribu kukataa hizi saba za Mungu hizi. Na hii miezi 12 ya Mungu. Vyote hivyo kabisa. Baadaye wakajaribu kukataa hata kuhesabu miaka kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwamba tarehe mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka 2024. Mwakani tutakuwa hapa na uhakika sina shida kabisa. Tutakuwa hapa tukihesabu miaka 2025. Haihesabiwi kutokana na Maria, kutokana na Papa, kutokana sijui na mtume aliyezushiwa vitabu wapi jangwani, inatokana na jina moja tu la Yesu Kristo. Dunia nzima imesenta kwa Yesu Kristo. Ndio tuna mhudumu mkuu wa injili tunayoiamini. Wewe jiulize dunia ilivyopana yote, lakini yote ijaribu kujibalance kwa mtu, kwa nafsi moja ambaye hakuja na magari wala na ndege wala majeti maroketi, hapana. Alizaliwa katika, leo tunakumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini alizaliwa kimaskini kuliko mtu yote. Kitu kilichompa huo maarufu mpaka dunia ikawa, wewe mimi, kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo walikuwa na hesabu miaka kutokea nyuma. Nenda kasome vitabu vya Agano la Kale. Kama na kitabu cha Ezekiel, vitabu vingi tu. Mwaka au hasa miaka hiyo Ezekiel. Walikuwa na hesabu Ezekiel, Yeremia, miaka ilipokuwa inahesabiwa wakati wote ilikuwa inahesabiwa kutoka juu inakuja kufika tarehe atakayokuja Yesu Kristo. Kwa hiyo wao, kwa mfano kama mwaka huu ni 2024. Wao walikuwa wakitoka 2024 hawaendi 2025. Walikuwa wanaenda 2000 hapo kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaani before BC inaitwa kipindi cha BC, before Christ, kabla ya Yesu. Walikuwa wanahesabu kutoka juu kushuka chini, wakijaribu kukutana na tarehe ambapo unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani ulikuwa umetegemewa. Kwa hiyo kabla ya kuja kwa Yesu Kristo walikuwa na hesabu hivi, labda mwaka wa 10, mwaka wa 9, mwaka wa 8, wa 7, wa 6, wa 5, wa 4, wa 3, wa 2 na mwaka wa kwanza na mwaka wa 0 alipozaliwa Yesu. Baada ya kuzaliwa Yesu tukasema sasa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo walikuwa wanashuka kama hasi. Alafu baadaye wakapanda. Vyote waliokuwa kabla ya Yesu wanahesabu wakiwa wanamtegemea kuja kwake. Sisi tuliokuwepo baada ya Yesu tunahesabu tukitokea alipokuja yeye. Amina. Tunaona huo ukuu. Kwa nini isitokee sehemu nyingine kwa watu wengine kukawa na namna nyingine ya kuhesabu siku zao na miezi yao na nini? Kwa nini wote watumie siku 7 ambazo Mungu alizitumia kwenye uumbaji wake, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Tunaona uzito na ukubwa wa yeye tunayemwamini na kumwabudu. Hoja ya kwanza inasema, mimi nivunje vunje katika hoja kadhaa kujaribu kuelewa. Hoja ya kwanza inasema kila sehemu Yesu alipokataliwa kumejaa giza. Giza la kiroho zaidi ndio nitaongelea, lakini pia kimwili. Mambo ya mwilini, kiroho ni nini? Giza la kiroho maana yake ni nini? Giza la kiroho ni watu wasio na matumaini baada ya kufa duniani hapa wakavua huu mwili, wanaenda wapi? Wako gizani. Dini zote zinajaribu kumtafuta Mungu. Ukienda katika mataifa kwa mfano ya Kihindi huko, wanaabudu hata yani wakija ngedere wakaanza kula vyakula vyako inabidi uache kwamba Mungu kakutembelea katika muundo wa ngedere. Kuna na watu wengine anaenda nishawahi kuona uje kutafuta kwenye video Wahindi hao. Mungu awabariki wajaribu wako waliookolewa. Dini za Kibaptisti ziko India hasa kaskazini mwa India. Lakini sehemu kubwa dini zao wakijaribu kutafuta nuru ya roho ya rohoni. Mtu niwahi kumuona mtu naye kaangalia kwenye video. Anaenda anachukua gari yake, anaenda sokoni. Unajua nyani wanapenda sana ndizi, ndizi mbivu. Hizi ndizi sukari. Ananunua ndizi nyingi. Anajua kuna sehemu labda kuna kipori chenye tumbili, nyani nini wao viumbe.
Anachukua gari anaenda anajaza ndizi mbivu. Yaani eti anatoa sadaka kwa ili kusudi Mungu aweze kumuonea huruma na maisha yake yaende vizuri, labda mikosi mwanadamu. Anaenda anafungua gari, nyani wanaingia mle wanaanza kula, wanakula, wanashiba, wanafanya nini? Anafunga gari yake anaondoka, anajua tayari ameabudu. Ni giza. Unategemea nyani akusaidie kufanya nini? Kukuokoa. Ni giza kabisa. Na sio kusema kwamba hawajasikia habari za Yesu Kristo, wamezisikia, wamezikataa. Isaya anasema na inanukuliwa katika kitabu cha Warumi mlango wa 11. Anasema je, hawakusikia? Anasema naam, wamesikia. Kwa maana sauti yako imeenea duniani kote. Hebu niambie kwamba watu wanahesabu miaka nafikiri 2024 kama leo. Hawajiulizi 2024, hawajasikia kwamba ni tangia kuhusu nini. Walishaambiwa tangia nyani waanze kuumbwa. Ni tangia Yesu Kristo azaliwe, mkombozi, nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna giza la kiroho na la kimwili nitalisema. Sikiliza vizuri. Nenda katika mataifa yenye stani humo ndani. Afghanistan, Pakistani, sijui dashi dashi stani ziko nyingi. Wana imani zao, humsikii Yesu Kristo. Huko hata ukilitamka jina Yesu Kristo unaweza ukachinjwa kirahisi au kafungua kanisa. Wewe niambie, wanawake wa pale ni mifugo. Ni mifugo. Hamja kusikia, hamjahisi hicho kitu. Anakuwa mfugo, anafungiwa ndani, haweza kanini, ni mfugo. Na hata leo mnawaona hapa mjini wenye imani za namna hiyo. Haruhusiwi hata kuonekana nyusi hizi. Kinachotakiwa kuonekana ni mboni tu. Unamuona tu mboni imesha hapa. Biblia inasema katika kitabu, sitafungua pale. Biblia inasema okay, ngoja tufungue. Kwa nini tusifungue? Hem, tufungue. Katika mimi ngoja nikufungulie. Ili kusudi uweze kusikiliza usipoteze tiliko. Katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 3. Biblia inasema Wakorinto wa pili 3, Biblia inasema katika mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili 3:17 Biblia inasema hivi. Anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mataifa ambapo Ukristo na imani ya Yesu Kristo angalau hata na vikanisa vikajengwa jengwa. Mataifa kwa mfano nenda huko Ulaya, nenda Marekani huko, nenda labda Amerika za Kusini. Kumekuwepo na ustaarabu wa watu kuheshimiana, mtoto ana nafasi yake, mume, mke, at least by the way niseme vile vile Kristo akikuponyoka, akiniponyoka, giza hurudi vile vile. Sasa hivi hayo mataifa, ustaarabu uliokuwa umetokea Ulaya, mataifa ya Kikristo Kristo, sasa hizi wanakuambia nchi kama Uingereza mpaka mwaka 2021 nilikuwa nasoma taarifa za wakati ule. Nafikiri hata sasa ni hali imekuwa mbaya zaidi. Ni 6% tu wanaenda kanisani siku za Jumapili. Makanisa mengi yamebadilishwa, yamekuwa disco, yani club za disco. Bar, posta za na simu na nini vitu kama hivyo. Giza limerudi sasa hivi, ndiyo mataifa sasa yanaanza kuongozwa na ushoga. Wahubiri wa Injili sasa wanaanza kutoka bara la Afrika, tena wapiga dili, matapeli wa Nigeria ndio wamefungua makanisa Uingereza. Wewe mwambie kinachotokea duniani huku ambapo jina la Yesu Kristo linachukuliwa baadaye. Uingereza ndipo kulikuwa kuna hii Biblia King James ambayo haikuwahi kuguswa na mafrimason wa dunia wa dini zao hizo za Kilatini. Ndipo Biblia ya King James ilipotunzwa mpaka leo. Saizi wanaponyokwa na mambo ya Yesu Kristo, giza linarudi, wanazaa watoto mashoga. Niliwahi kumuona profesa wa Kiingereza, tena sio wa Kiingereza padogo hapana, chuo kikuu kikubwa kabisa kinaitwa Cambridge. Kuna vyuo vikubwa sana viwili Uingereza, Cambridge na Oxford. Nilikosogoza nilikuwa naenda kusoma Oxford. Nikakosa by point. Sawa. Lakini nimesema tu sio kwamba natamani chochote.
Nani mwangalie yule mtambari kwa aje anifundishe pale. Nimemuona juzi, yani ni shoga fulani maskini. Asante Yesu kuniepusha hiyo. Huyu niliwahi kumuona profesa wa Cambridge, mwanamke anaitwa Victoria Somebody. Mnaweza sikumbuki jina. Anavua mavazi yake yote kabisa yote. Yaani unaweza kuijema. Anasimama mbele ya mhadhara wa chuo kikuu, anaanza eti yuko ana protest. Ni kama natafuta Kiswahili chake vizuri mnisamee. Tafsiri sio kazi rahisi. Ni kama vile yuko ana ni kama maandamano fulani ya mtu mmoja. Anapinga Uingereza kujitoa kwenye jumuiya ya Ulaya, vitu vinaitwa si Brexit na nini. Naomba mnisamee nasema. Niko nasema vitu vilivyoko duniani. Hebu jiulize ni giza kubwa kiasi gani? Mtu anajiita msomi ni profesa. Mwanamke anavua mavazi na ameajiriwa kwenye chuo kikuu ambacho yani kikubwa kabisa katika top 1, top 3, top duniani vya juu kuliko vyote. Watu wanakaa mbele wanamsikiliza, taa zinawaka zote, hilo giza linalinganaje? Giza kubwa sana hiyo la kiroho. Ngoja tuguse la kimwili. Nenda katika taifa, nimekaa na Wajapani. Taifa la Japani Yesu Kristo amekataliwa. Ndilo taifa pekee duniani mpaka sasa ambalo limepigwa nyuklia. Nyuklia usiombe habari zake ni nyingine kabisa. Ni kama kupigwa radi na unapigwa unapasuka yanaisha. Nyuklia inaendelea kuzalisha mionzi. Ndio taifa pekee lililopigwa nyuklia. Ndilo taifa pekee katika mataifa yaliyoendelea watu kujinyonga ni papo kwa papo. Watu nafikiri kila mtu anaishi na kakamba kake tayari saa yoyote asija kahangaika kwenda kununua kakuta labda kamba zimeisha za kujinyongea. Kweli kabisa. Nenda katafute Korea, Japan kujinyonga. Usishangazwe na vitu vinaitwa magari yanayotoka Japani, Matoyota haya. Hivyo ni vitu vidogo sana, hiyo sio nuru. Unaweza kuwa na gari 20 kabisa. Wewe mwambie Mungu amenipa nina magari. Sitadanganya. Lakini gari sio nuru hata siku moja. Na kuombea Mungu akupe gari, na kuombea Mungu akupe kingine chochote kile, lakini zaidi sana Mungu akupe nuru yake katika maisha yako. Maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Yohana tuko tunaangalia kuzaliwa kwa nuru duniani. Kuzaliwa kwa nuru ya ulimwengu. Twende katika kitabu cha Yohana, natamani niende haraka haraka. Mambo kama haya huwa sio mepesi sana kuyapita haraka. So unakuwa unapingana na hoja za ajabu ajabu ziko duniani. Yesu Kristo amefanywa kichezeo fulani kama kimdoli mdoli kwenye dini za watu. Wanaenda wanatengeneza kimdoli cha plastiki wanaanza kukiabudu hicho. Huwezi kuhubiri kirahisi rahisi kuja na unakuta ni mabilioni ya binadamu duniani, dini za watu. Sio rahisi sana kuhubiri kirahisi rahisi mistari miwili mitatu ukaeleweka. Yohana 1:4-5 Biblia inasema hivi. Yohana 1:4-5 inasema ndani yake ndimo ulimo kuwemo uzima. Ndani ya Yesu Kristo kuna uzima wa milele. Anasema na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hizo ni habari za Yesu Kristo. Ni yale maneno yanasema kwamba anasema hapo mwanzo ilikuwepo neno alikuwa akisema habari za Yesu. Mbele kidogo anasema habari gani? Naomba watu wote muwe macho tusikilizane. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ule ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yaangaza yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Hizo ni ushuhuda wa neno la Mungu kwa habari za Yesu Kristo. Soma katika Yohana 3:19 Biblia inasema hivi. Yohana 3:19 Biblia inasema hivi. Yohana 3:19. Niko naangalia Yesu Kristo na kuing'alisha dunia. Kiroho na kimwili. Yohana 3:19 niko naangalia kidogo kiroho lakini na ndiyo maana ya kimwili vile vile. Ni vitu huwezi kuvitenganisha. Mwili na roho ni vimeshikana, viko sehemu moja japo vina tofauti yake. Biblia anasema mstari wa 19 anasema Yohana 3:19 anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ndio nikwambia hiyo nuru iliyokuja ulimwenguni ni nuru gani? Ni Kristo Yesu. Amina.
Inasema katika kitabu cha Warumi, okay, Warumi 1:28 mtu iache. Twende katika hoja ya pili. Hoja ya pili inasema Yesu ni nuru ya ulimwengu kiroho. Hem, tuangalie zaidi yani maisha yetu ya kiroho, yani maisha yetu ya kiimani, yani maisha yetu yanayotupa garantii au uhakika wa uzima wa milele. Yale maisha ambayo tunapokuwa msibani tunakuwa na matumaini kwamba huyu mtu tutaonana tena. Hayo ndio maisha ya kiroho tunayoongelea. Inasema katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo, Yohana 12. Tusome turudi, tulikuwa kwenye Yohana 3, turudi kushoto kidogo. Yohana 1, twende Yohana 1. Tulishaisoma Yohana 1 pia. Yohana 1:9 12 na 9 mpaka 12 anasema hivi. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 anasema hivi. Kulikuwako nuru halisi. Jamani, tusichukue maneno ya Biblia kimzaha mzaha. Neno la Mungu likisema ni nuru halisi, ujue kuna nuru feki. Kinyume cha halisi ni feki. Counterfeit anasema. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Akija katika ulimwengu, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu upate kuwako. Maana ni kuumba kwake. Ulimwengu unakuwako kwa ajili yake. Wala ulimwengu haukumtambua. Mstari wa 12, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Nikwambie hivi vitu tusivichukulie poa. Maneno kama haya tusiyachukulie tu yameandikwa kwenye Biblia. Anasema ilikuwa ni nuru iko duniani, ilikuja wengi kwa walio wake, wengine wakaikataa, lakini anasema wale waliompokea aliwapa. Anasema ndo nuru halisi. Sio nuru nuru tu. Leo hii nuru ya wanadamu ni nini? Ni pesa. Mzee umeng'aa, uko vizuri, unang'aa. Una nuru, maisha yake yana nuru. Jamani, zile ni nuru ndogo sana. Kuna nuru halisi. Nuru halisi ni nini? Nuru ya kweli. Nuru ya kweli. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake. Wewe nikuulize wewe. Usinijibu, wewe jiulize nafsi yako. Unamwamini Bwana Yesu? Unamwamini kama mwokozi pekee wa ulimwengu na mwokozi pekee wa kwako? Basi utajibu mwenyewe. Mimi nasema katika Zaburi ya 119 anatoka sasa kuwa watu wengine wanafikiri Yesu kana kwamba ni kitu cha kufikirika, ni nafsi fulani ya kufikirika. Lakini tafsiri halisi, ukitaka kuona uhalisia wa Yesu, Biblia inasema ni lile neno lake. Kwa sababu ndiyo maana nyingine ya, anasema wako watatu washuhudiao mbinguni katika Yohana mlango Yohana wa kwanza 5:7. Anasema wako washuhudiao mbinguni, Baba, nuru, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Akimaanisha neno la Mungu ndio expression, ndio dhihirisho, ndio udhihirisho wa Kristo Yesu. Ndio sababu nakwambia soma neno la Mungu kila siku, utakuwa unampata Yesu Kristo kila itwapo leo. Haitaishia kusoma neno, mfanya maombi yako. Usifanye kitu chako kikubwa bila kufanya maombi. Hata kama na maombi yako asiwe mpaka watu waone. Ukiona watu wataona sana, yaombe moyoni. Mimi sasa hivi maombi yangu mengi ni ya moyoni. Kwa sababu wakati mwingine sitaki watu, sasa kila utakachofanya ukamweka Mungu mbele, watu wataanza kuona sasa huyu ni kama yani wanamzoea sana. Nikwambie rohoni Yesu akizoeleka ni vizuri Yesu azoeleke rohoni kuliko mwilini. Watu wasikuone muda wote umepiga magoti, uko unafanya hivi. Kuna watu wengine dini nyingine nakwambia mpaka uwanja wa ndege lazima uwe na sehemu ya mikeka ya kuswali. Watu wanakuja, akifika njiani ameshuka, aingie pale ainame, ainuke, ainame, ainuke ndo apande gari aondoke aende kwake. Maonyesho. Maonyesho kitu kibaya sana. Wewe mwambie ukimshukuru Yesu Kristo kama ukweli una nia kumshukuru kwa vile labda amekuleta salama, amekushusha na hiyo ndege salama. Ukimshukuru moyo unasema ukiwa unaomba ingia ndani sehemu ya siri. Umuombe Baba aliyeko sirini naye atakujibu hadharani. Zaburi ya 119 mstari ule wa 105, nuru inapatikanaje? Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la Yesu Kristo. Je, unapata nuru kiasi gani kwenye maisha yako ili kusudi uwe na mwanga wa njia, taa ya njia zako, miguu yako na mwanga wa njia zako? Taa ya miguu na mwanga wa njia, mapito. Mapito yako. Wewe mwambie mapito yangu na mapito yako na wewe unayetufuatilia na wewe ulioko hapa, mapito yanajawa na giza kwa sababu hatujaweka nuru ya Yesu Kristo ambayo ndio neno lake. Sasa Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mtu neno la Mungu umelificha, umeweka nyuma. Hivi ukiweka taa nyuma yako ukaanza kutembea utakuwa unaona mbele yako na mwanga? Unakuwa unakanyaga gizani. Ile taa inakuwa haikusaidii chochote. Ile Biblia ambayo umeitunza umeweka kwenye application ya simu yako, umeiweka unayo mpaka inanuka. Unajua vitabu visivyofunguliwa vina harufu fulani. Kwanza unapata allergy ya vumbi. Ile ni taa lakini umeimulika nyuma yako. Mbele yako umeamua kuweka giza, umeweka tamthilia, umeweka taarifa za habari, umeweka mipira. Nuru huitumia hapana. Biblia hoja ya tatu. Kwa hiyo tumeshaona. Hoja ya kwanza, kila sehemu alipokataliwa Yesu kumejaa giza. Hebu nenda katika mataifa ya Mashariki ya Kati hapo. Waisraeli wamempokea Yesu? Wamemkataa. Nani anatamani vita vinavyoendelea Israeli kila mwaka viwe kwake alipo? Ni mtu wa Mungu yule. Una uwezo kumkataa mfalme wa amani ukawa na amani. Jina jingine Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Mwana wa amani. Kila alipokataliwa Yesu, nenda katika mataifa ya Kiarabu Arabu hapo ambapo Yesu amekataliwa, ni kuchinjana chinjana mchana na usiku na mapinduzi na vita na unyanyasaji na ubakaji kwenye mataifa kama hayo, mpaka kwa Wamasai hawa ndugu zetu. Kitoto cha kike cha miaka 8 miaka 9 kinaolewa. Ndio sio? Na kuna dini ambayo mtume wao alioa kisichana cha miaka 8. Alafu anakuambia ni Mungu ameshusha hizo habari. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Hamna kabisa. Hamna. Ubakaji wa watoto, huo ni ubakaji wa watoto. Sasa hivi nashukuru nchi kama Tanzania imeweka sheria. Watu wanafungwa miaka 30. Lakini kwenye dini za wengine nakwambia hiyo ni suna, sijui ni kitu gani. Kuoa kisichana cha miezi miaka kiliposwa na miaka 9 kikaolewa na miaka kiliposwa na miaka 6 kikaolewa na miaka 9. Ni upotofu. Ni upotofu. Wewe mwambie pamoja na kwamba mambo yote, hebu sikiza vizuri, hii ni kauli muhimu sana, itatusaidia. Sikuwa nimeipanga lakini niiweka hapa. Pamoja na kwamba mambo yote tunayapokea kwa jinsi ya imani. Nisikilize vizuri. Lakini vile vile ndani ya imani kuna common sense. Common sense ni ule ufahamu akili ya binadamu aliyompa Mungu ya kawaida. Ndani ya imani hiyo hiyo. Kwa mfano kuna imani mtu niliwahi kuziona zaka kwenye anaitwa makanisa. Huko nako kusema sio kwamba ndio matatizo kwamba paka kwenye hii ama kanisa feki yamejaa. Mtu anachamishwa midomo yake, wanaanza kupulizia dawa ya mbu ya rungu. Kwenye dini anapokea kwa jina si la Yesu yupi. Hapo hakuna common sense. Watu wanalishwa nyoka wabichi na panya. Watu niwahi kuona wanakula majani kama ng'ombe. Eti ni roho ameshuka.
Niliwahi kuona kwenye dini hizi zote unasikia za kirokole. Hii mirokole ya Tanzania ukiunganisha na hizo dini za ukiwaambia kwamba ukila nyoka unampokea Yesu anakula. Kwa sababu hawatumii neno, wanatumia akili zao na fikira zao. Niliwahi kuona dini za Kikristo. Wanaita za Kikristo feki. Hizo ni feki na Biblia imezikataa. Hawa wanaooa wanayechumbia miaka 6 na kuoa miaka 9, dini yao haijaikataa, ndio inaitukuza. Kwa hiyo sio feki kwao, ni original. Lakini niliona wanawake, jamani akina mama mwe makini jamani, sijajua kama mtu Mungu atafanyaje. Na wanaume tuna matatizo yetu mengi tu, mengi kabisa. Lakini imani isiyojengwa juu ya common sense, uelewa, imekuwa inawasumbua sana kina mama. Mwe makini, Mungu awabariki sana na wasaidie. Wakati mwingine watu wanakosea vibaya, wanatumia vibaya, lakini mama ni watu ambao ni wepesi wa kuamini. Kitu ambacho ni muhimu sana. Sasa ile imani ikitumiwa vibaya inaenda inapitiliza, inaharibu, inaleta madhara. Nani anaelewa hicho kitu? Niliwahi kuona akina mama wanakuja mbele, yanaletwa mabeseni ya maji, wanaoshwa wakiwa uchi. Kanisa liko hapo nyuma, mchungaji yuko mbele anawaosha eti. Anawaosha mikosi. Hivyo vitu na vingine mfano wa hivyo vingi vingi. Nikwambie jamani, hebu tuitafute hii nuru ya Yesu Kristo. Tuitafute nuru ya Yesu Kristo. Penye nuru ya Yesu, penye kweli ya neno la Yesu Kristo ambayo ndo nuru, ndo nuru ya, anasema neno lako ni mwanga wa njia zangu na nuru, ni mwanga wa miguu yangu na nuru ya njia zangu. Na mwanga wa njia zangu. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu likiwa jingi katikati yetu. Hayo yote tunayokuambia ya giza gizani hayatafanyika. Amen. Hoja ya pili, hoja ya tatu nasema nuru ya Yesu Kristo ipo tu kwa muda, iko kwa kitambo, haipo muda wote, hasa ile ya wokovu. Yesu aliposema kwenye Yohana 5:20, Yohana 5:12, anaposema nimesema Yohana ngapi? Yohana 8. Yohana 8:12. Anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata tembea katika giza kamwe. Alikuwa anaongelea hasa habari za wokovu. Kwa sababu ndicho uzito wa ujumbe wake duniani uliokuja. Yesu hakuja kuwapa watu utajiri na kuwapa magari. Hivyo vitu vinaingia tu. Alikuja kuwapa usalama wa uzima wa milele. Hiyo ndio nuru anayoongelea. Hivi vitu vingine vitakuja. Wakati mwingine vinakaja kwa bidii na kufanya kazi. Hivi unakuta mtu ana kitoto hakikanyagi hata shule, hakina shamba, hakina mifugo, hakina nini na shule haendi. Unategemea huyo mtu maisha yake atakuwaje kesho na shule. Kwa hiyo wakati mwingine ni bidii yetu, lakini wokovu. Wewe kwambia unaweza kujipa utajiri bila Yesu Kristo kuhusika, japo ni mali zake, lakini huwezi kujipa wokovu bila Yesu Kristo kuhusika. Ndipo anapoingiza nguvu zaidi, nguvu zake. Nuru ya Yesu Kristo ipo tu, lakini ni kwa kitambo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ngoja niende haraka kiasi gani sasa. Yohana mlango ule wa 9. Yohana 9 Biblia inasema, sikiliza maneno tuyachukulie serious. Yohana 9 mstari wa 4 na 5 anasema hivi: Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Kulingana na haya maneno anasema kuna kipindi cha usiku kinakuja. Fanya maliza haya mambo ikiwa bado mchana. Wewe Mkristo unayesikiliza, fanya wokovu wako. Pokea wokovu wako ukiwa bado hai. Saa zitakuja ambapo huna uwezo tena wa kupata wokovu. Ni kwa kitambo. Biblia inasema tulikuwa kwenye Yohana 8, Yohana 9. Twende kwenye Yohana 12. Nina spidi kubwa kiasi kwamba naweza nikakosea kosea kidogo kutaja mistari, lakini Ninajirekebisha. Yohana 8 ni Yohana 9 tumemaliza. Twende kwenye Yohana 12. Yohana 12:35 anasema hivi. Yohana 12:35. Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Hiyo nuru inadumu muda wote kulingana na neno la Mungu. Hapa anasema ni iko pamoja nanyi muda tu, ni dirisha fupi tu, linaweza likafungwa. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Mstari wa 36. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo. Hapa naongelea habari za kumwamini Yesu Kristo. Ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone. Ina maana yake kwa nini alijificha? Sitaeleza. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 8. Sitafungua pale. Kwa kweli sitafungua kwa ajili ya Mhubiri 10. Kwanza tunakuja kukisoma hiki kitabu. Mlango wa 11 hatuko tuko tunasoma kitabu cha Mhubiri. Kwa hiyo nitakihubiri. Mlango wa 11. Lakini mstari wa 8 anasema, ewe kijana ifurahie nuru, lakini ujue kwamba siku za giza zitakazokuja ni nyingi zaidi. Wewe kuna maisha ya nuru ya mwilini hapa duniani ya kufurahia, kuchangamka na nini, lakini siku za giza Biblia inasema huwa ni nyingi zaidi. Sizitamani na wala sitaki kuzishangilia sana giza hilo, lakini kwa vile imeandikwa kwenye Biblia, kwa nini sihubiri? Kwa nini sichukulie serious? Hivi nimesema nisiisome? Au tuisome? Nisamee bwana. So Wakristo usomaji wetu wa Biblia sio mwingi. Kwa hiyo unakuta mistari kama hii anasema katika kitabu cha Mhubiri 11:8 anasema, naamu mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote. Mungu anataka tuishi maisha ya furaha. Lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Anasema mambo yote yajayo ni ubatili. Kabisa. Anasema afanye afurahie ni vizuri kabisa, lakini aweke akiba ya siku za giza zijazo. Mataifa yenye kipindi cha baridi kinaitwa winter. Huwa wanakuwa na jua na nini, kipindi cha jua huwa wanakata magogo mengi sana wanaweka ndani ya nyumba. Nimekaa nao hao watu wazungu hao. Wanaweka yale magogo, actually sio magogo ya miti. Wanayakata kwa ajili, wanaweka kama akiba ile baridi itakapokuja waweza angalau kuyachoma wasije wakafa na baridi. Wanajua kwamba wanafurahia kipindi cha jua na nini na nini, lakini siku za baridi zinakuwa nyingi sana. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri hicho hicho mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Manake ina maana pia kwamba nyakati za nuru ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu zipo, lakini ndio muda wa kumkumbuka Mungu, ndio muda wa kuwa na Mungu na nuru, kwa sababu nyuma ya hapo siku za giza na jua kupotea ni lugha ya kiroho, akimaanisha kwamba ni muda wa mtu atakapopoteana na uwezo wa kupata wokovu unapotea. Hana maana kwamba ni kipindi ambacho jua litakuwa kabisa haliwaki, kwa sababu jua linawaka muda wote. Anaongelea giza la kiroho. Hoja ya nne inasema Wakristo imetupasa kuwa nuru pamoja na Kristo. Pamoja kwamba Yesu Kristo ndo nuru kuu. Amesema ndo nuru kuu imewazukia. Lakini mimi na wewe lazima, wewe kwambie, wewe mfanyakazi Mkristo, watu wanakujua ni Mkristo, usiwe ndiye kinara wa umbea eneo lako la kazi. Hilo ni giza hilo. Usiwe kinara wa uasherati na uzinzi ukiwa una familia yako na mkeo na mmeo nyumbani kwako, lakini unakuwa na ndoa yako nyingine kazini. Wewe usiwe ndo mlogaji wenzako ni kusudi upate vyeo. Usiwe mchonganishi. Uwe mfano. Mungu anatutaka tuwe nuru. Biblia inasema katika, sitafungua sasa hapo mnisamee kwa sababu nishafundisha Mathayo. Mathayo 5:10 anasema ninyi ni nuru ya dunia. Mathayo 5:14 na Mathayo 5:16 anaanzia nuru, ninyi ni nuru na alianza nuru chumvi. Sema ninyi ni chumvi ndio ladha ya dunia.
Vile vile anasema ninyi ni nuru ya dunia. Anasema matendo yenu na yaangaze ili kusudi watu wakiyaona waweze kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa ajili yenu. Jamani, naomba hapo kwa ujumbe tuondoke nao. Mienendo yetu, tunavyoongea na watu, tunavyo maamuzi tunayofanya na nini, tusilitukanishe jina la Yesu Kristo. Watu waseme kabisa kwamba Yesu Kristo au watu ni hii ni dini ya maana. Anasema katika kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 10. Anasema zamani mlikuwa gizani lakini sasa mko kwenye nuru. Wewe nikwambie nje ya Yesu Kristo ni giza. Efeso 5:8 mpaka 10, ngoja niende pale kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa tuanzie mstari ule wa 8 mpaka wa 10 anasema Efeso 5 anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Wewe kwambia kuzaliwa tukiwa kwenye giza na matendo mabaya, tukawa watukutu, wakaidi, wachonganishi kabla ya kukutana na Yesu. Sio kitu ya ajabu kwa sababu tuko duniani. Lakini tukisha kuwa na Yesu kwa nini tuendelee vile vile? Kwa nini wewe kazini, wewe binti wa Kristo ujulikani kwamba ndo mvauchi namba moja? Mvaa kimini, mvaa nguo cha kuonyesha maungo yako. Unakuwa unataka kumuonyesha Yesu yupi? Na wewe kijana ni yale yale. Wewe ndo mvaa vimilegezo na visuruali na kutembea kama kishoga shoga. Wanaume sasa hivi nimeshawaona vijana wa kiume anatembea na chanuo na mafuta kwenye mabegi yake. Akifika sehemu anatafuta sehemu anaanza kuchana na kupiga piga nywele na kujipiga marashi na kupaka mafuta upya na nini. Mwanaume unajiandaa kuwa shoga. For sure. Kweli kabisa. Anasema hivi, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Biblia inasema sisi ndo nuru. Nuru ya Yesu Kristo inaenda kwako unaireflect. Yaani kama kioo. Ukikaa sehemu yenye vioo vingi nuru inakuwa nyingi kwa sababu kioo chenyewe hakina nuru, lakini ile nuru ikigonga pale inaenda kwingine. Yes or no? Ndio, si ndio? Ndivyo inatakiwa. Nuru ya Yesu Kristo inatakiwa tuiaksi. Tuweze kuitoa ingae kwa watu wengine. Kauli zetu usikie kabisa kwamba zina chumvi ya Yesu Kristo, zina ladha. Anasema maneno yenu yawe na munyu ndani yake. Kitabu hiki, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Anasema mienendo yenu, ndoa zenu, enyi wake kwenye nyumba zenu, waume kwenye nyumba zenu, emfanyeni vitu vya Yesu Kristo. Vyenye nuru ya Yesu Kristo. Nani anasikia maneno?
Amina.
Usio Mkristo unaamka asubuhi hata uombi. Majibu yako, mienendo yako, maneno yako yaweze kureflect hofu ya Mungu, upole, wema na ukweli. Usio mtu mwepesi, yani kila neno unalotoa mdomoni limejaa uongo uongo uongo, uwezo kutofautisha kweli ya mtu na uongo wa mtu. Amezoeleka tu kwa yote. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 5:3 anasema Yohana Mbatizaji alikuwa nuru na taa iliyong'aa kwa muda. Yohana Mbatizaji. Kwa maana kwamba yeye hakuwa Yesu, lakini Yesu anasema yule mtu alikuwa nuru na watu wakaifurahia ile nuru. Aliwaangazia. Injili aliyokuwa anahubiri Yohana Mbatizaji ilikuwa ni nuru. Wewe nikwambie, hii injili tunayohubiri ni nuru ya dunia.
Amina.
Kwani watu wote wanapenda nuru, Biblia inasema watu waliona nuru wakaikataa, lakini haizuii hii injili kuwa ni nuru. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 18, Paulo anasema aliambiwa na Yesu Kristo akitoa Matendo ya Mitume 26:18, akitoa kwa mara ya tatu ushuhuda wa jinsi alivyokutana na Yesu, anasema aliambiwa kwamba na kutuma uende ukawageuze watu watoke katika nuru ya dunia, katika giza la dunia kuendea nuru ya Yesu Kristo. Yaani yeye ndiye alikuwa anabeba ile nuru ya Yesu Kristo, anawapa watu wanang'aa, wanaona. Hoja ya tano inasema, kwa hiyo tunaona kwamba Ukristo wetu, maisha yetu yanatakiwa ya axe, ya reflect, yaangaze ile nuru ya Yesu Kristo. Sema amina.
Amina.
Kabisa. Tunapoingia kwenye 2025, neema ya Mungu tufunga tuingia huko. Tuingie tukijua kwamba tunahitaji na sisi kutoa kanuru fulani. Tusizimike, tusiwe giza. Hoja ya tano na ya mwisho nasema mtu atakayekataa nuru atatupwa gizani. Yaani ukishakataa nuru, automatically eneo lako ni giza.
Nuru si ni Yesu Kristo Bwana. Watu watakapoikataa nuru wanakuwa wataishia kwenye giza. Ukikataa nuru unaangukia kwenye giza au utaangukia wapi? Kwenye nuru hiyo hiyo? Hapana. Biblia inasema ni maeneo mengi sana lakini ngoja niende haraka kabisa. Mathayo 8 mstari Mathayo 8 mstari wa 12 anasema hivi. Mathayo 8:12 anasema hivi. Nitaka niende. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Giza la nje. Huko ni wana wa ufalme alikuwa anasema Wayahudi wale. Walikuwa wana wa Ibrahimu, kwa Ibrahimu. Walipoikataa nuru ya Yesu Kristo, walimkataa Yesu. Walimkataa, anasema matokeo yake watatupwa katika giza la nje. Nakwambia mtu atakayekataa wokovu wa Yesu Kristo, haijalishi ana dini, hana dini, haijalishi anatoa sadaka, atoe sadaka, haijalishi ni mwema na matendo mema kiasi gani, Biblia inasema atatupwa kwenye giza la nje. Biblia inasema Mathayo 22 Biblia inasema neema nifunike nimalize, nataka nimalize kabisa. Mathayo 22 itufunike tumalize wote. Mathayo 22 tusome ule mstari wa 12 na 13. Mathayo 22 12 13 anasema, akamwambia rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Yesu naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakako kuweko kilio na kusaga meno. Ni mtu aliyekuwa anataka kufika mbinguni bila vazi la Yesu Kristo. Hakuna anayetoa hili vazi, ni mmoja tu. Ni Yesu Kristo. Akataka kupenya kweli akaingia. Akapelekwa na matendo yake. Ukaguzi ukaja, akasema, "Hey, wewe mbona huna vazi la Yesu Kristo?" Akasema peleka kwenye giza huko. Alikataa nuru na vazi lake la nuru la Yesu Kristo. Hem tumalize tulikuwa kwa Mathayo 22, tumalize kwa Mathayo 25 ndio mstari wa mwisho, tutakuwa tuende sehemu nyingine tena. Mstari tusome ule mmoja tu wa 30 anasema hivi. Na mtuma yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuweko kilio na kusaga meno. Maneno hayana tofauti na kwenye Mathayo 22. Mtu yote atakaye taka kujithibitisha uzima wake wa milele kwa matendo yake mazuri ambayo anafanya mazuri mawili anafanya mabaya 10. Hivi wale watu ambao anatoka anaenda akwambia analisha watoto yatima lakini anatoa kafara ya damu yao. Hayo matendo yanamfikisha kwa Yesu Kristo kweli? Hapana. Toka tumeishia hapa. Mungu awabariki sana na kutakia Krismasi njema yenye neema na fanaka, yenye shibe. Mungu akulishe kiroho na kimwili na amani na ulinzi, kulinde na ajali zinazoendelea kote kote Tanzania na duniani kote. Na Mungu akutangulie na kukulinda na kukuonea rehema zake. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kupokea yote.